Mtazamaji wetu wa FGA TV, na sasa tunaelekea swali namba 2 ama swali la pili. Neema, haina kupoa, tuondoke.
Haina shida, zamu yako.
Au nikuchagulie?
Hapana, sinajibu mwenyewe.
Ah, okay, sawa. Sawa. Mtazamaji wetu wa FGA TV, Neema hataki nimchagulie, lakini sitaki ufungue sasa na mimi.
Au na mimi nifungue.
Wewe usitaki mimi nikuchagulie na mimi sitaki ufungue.
Ah,
Mtazamaji wetu wa FGA TV, ni kawaida, Neema ni mjanja mjanja. Kwa hiyo kakutana na sungura pia. Umeona? Kama hujaona naomba nikusomee. Swali linauliza hivi, mwamuzi wa kati husaidiwa na waamuzi wangapi kwa kawaida?
Kwenye tunavyojua mwamuzi wa kati anakuwaga ni mmoja na huwa anakuwa na wasaidizi wake. Ukiangalia kwa watu ambao huwa wanamsaidia ndani ya pitch wanakuwa waamuzi wawili, na maana wa kulia pamoja na kushoto kwa ajili ya kuangalia yale makosa ama zile offside ambazo zitafanyika na wachezaji. Lakini kuna yule ambaye anakuaga anayemsaidia kwa ajili ya kuangalia kuongeza dakika, lakini kufanya sabu na kuonyesha kile kibango cha kufanya sabu au kuongeza dakika. Kwa kawaida mwamuzi anakuwa na wasaidizi watatu, wawili ambao wenyewe wanakuwa pale ndani ya pichi na maana kuangalia makosa, lakini mmoja anakuwa nje kule kwa ajili ya kumsaidia kwenye dakika za kuongezwa pindi ambapo mchezo unakaribia kuisha au kutamatika, lakini pia kwenye mabadiliko ya sabu, yule mwamuzi wa nje sasa ndo anamsaidia kuonyesha zile namba, ni mchezaji gani ambaye anatakiwa kutoka na mchezaji upi anaingia, kwa sababu yeye anakuwa mbali na benchi la ufundi, yale mabenchi ya ufundi. Kwa hiyo yule ambaye yuko nje sasa ndo yeye anahakikisha kwamba anawasiliana na makocha wa pande zote mbili kuangalia, je, huyu ni mchezaji upi ambaye anaingia. Baada ya hapo sasa anawasiliana na mwamuzi wa kati ambaye ndo tunamuongelea. Lakini kwa wale wa pembeni ndo kama nilivyosema, kazi yao kubwa ni kumsaidia kuangalia, kazi kubwa ni offside sana kuangalia, lakini yale makosa ambayo yanafanyika pia karibu na wenyewe, kwa sababu tunavyojua mwamuzi wakati mara nyingi huwa anakimbia katikati, mara chache sana ambayo wale wanaenda pembeni au wanaenda upande wa kulia na kushoto. Kwa swali linavyoulizwa ni kawaida, kikawaida ni watatu, ila wawili wanakaa upande wa ndani ya pichi, mmoja anakuwa nje kwa ajili ya kusaidia mambo ya nje.
Hivi kwa mfano ikatokea mwamuzi akapata udhuru katikati ya mchezo, je, mchezo unaweza ukaahirishwa?
Sasa hapo labda tuseme akipata tatizo ambalo litashindikana kabisa yeye kuendelea.
Yani kwamba akapata udhuru, yani kagongwa pale uwanjani, ama tukapata tu labda kuumwa, kujisikia vibaya, je, mchezo utaahirishwa?
Hapana,